Simba Sport Club, Azam FC pamoja na Yanga Sport Club ni vilabu vitatu ambavyo basi ndio vipo nafasi ya juu. Simba wakiwa wamecheza michezo 28 wana alama 71, Azam wakiwa nafasi ya pili wamecheza michezo 28 na wana alama zao 54. Huku kwa upande wa Yanga wenyewe wamecheza michezo 27 wana alama zao 51. Kwa upande wa Simba Sport Club wamebakiza mechi 10 ambazo waweze kumaliza ligi yao, lakini kwa upande wa Azam walikadhalika na wenyewe wamebakiza mechi 10 na kwa Yanga wenyewe wamebakiza mechi 11 ili waweze kumalizana kila kitu. Basi nipo hapa kuhakikisha kwamba nakuletea upande wa Simba Sport Club wenyewe ratiba yao imekaa vipi, watakutana na nani, na kwa upande wa Azam alikadhalika na upande wa Yanga. Hii ni Dream Online TV, tunahakikisha basi tunakukumbusha pale ulipoishia kwa kuwa ligi inakaribia kuendelea. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia tusijisahau kwamba corona ipo. Corona bado ipo, cha msingi tuendelee tu kujikinga. Wacha nielekee kwenye point kamili ambapo nitaanza kwa upande wa Simba Sport Club. Simba Sport Club wamebakiza michezo 10 kama nilivyokuambia awali, lakini mchezo wa kwanza kabisa ambao wataenda kukutana nao ndani ya michezo hiyo 10, basi Simba Sport Club wataenda kukutana na Ruvu Shooting. Lini na ni wapi? Nadhani eneo litakuwa ni Dar es Salaam kwa kuwa Simba ndo atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Basi kwa kiwanja gani watakichezea na ni lini, unatakiwa uendelee tu kukaa karibu na Dream Online TV. Lakini mechi ya pili itakuwa ni Simba Sport Club akiwa anamkaribisha Mwadui Football Club. Mechi ya tatu itakuwa ni Mbeya City akiwa anamkaribisha Simba Sport Club. Kwa hivyo mwenyeji wa mchezo huu atakuwa ni Mbeya City. Lakini mechi ya nne atakuwa ni Tanzania Prison akiwa anamkaribisha Simba Sport Club. Mechi zote hizo zitapigiwa kule Mbeya kwa kuwa pia Prison wanatokea Mbeya. Lakini mechi ya tano basi Simba wataelekea kule Mtwara ambapo wataenda kukipiga na Ndanda, ambapo Ndanda atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Simba Sport Club. Na mchezo wa sita basi ni Namungo akiwa anamkaribisha Simba Sport Club. Mchezo wa saba utakuwa ni Simba Sport Club akiwa anamkaribisha Mbao FC. Lakini mchezo wa nane Simba Sport Club watakuwa wanamkaribisha Alliance FC, huku mchezo wa tisa wataelekea kule mkoani Tanga kukipiga na Coastal Union. Coastal Union atakuwa anamkaribisha Simba Sport Club. Mchezo wa mwisho kama Simba atakuwa amefanikiwa kumaliza michezo minne akishinda yote, atakuwa tayari anaenda kukabidhiwa taji lake kule mkoani Kilimanjaro. Police Tanzania atakuwa ni mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Simba Sport Club na utakuwa ndo mchezo wa mwisho. Hao ni Simba Sport Club waliocheza michezo 28 wenye alama zao 71 wako pale kileleni. How about Azam FC ambao wapo nafasi ya pili? Azam FC mchezo wake wa kwanza kabisa mara baada ya ligi kurejea atakipiga dhidi ya Mbao. Azam ndo atakuwa ni mwenyeji wa mchezo, lakini mchezo wa pili utakuwa ni mchezo ambao kila mtu nadhani atakuwa anatamani sana kuushuhudia. Mchezo wa pili Yanga atakuwa anamkaribisha Azam ambapo atakuwa na kumbukumbu ya kupoteza mbele ya Azam. Lakini mchezo wa tatu utakuwa ni Kagera Sugar akiwa anamkaribisha Azam. Mchezo wa nne Biashara United atakuwa na kibarua kizito cha kumkaribisha Azam FC. Lakini mchezo wa tano Azam FC atakuwa anamkaribisha Singida United ambaye alipoteza mbele ya Simba kwa kuchapa magoli 8-0. Lakini mchezo wa sita Azam FC atakuwa anamkaribisha Mwadui FC, huku mchezo wa saba Mtibwa Sugar atakuwa anamkaribisha Azam FC. Lakini mchezo wa nane Lipuli atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Azam FC. Mchezo wa tisa Azam FC atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Mbeya City, huku mchezo wa mwisho Tanzania Prison kule kule Mbeya atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Azam FC. Hapo ni kwa upande wa Azam ambao wamecheza michezo 28 wana alama zao 54 wako nafasi ya pili. Lakini wacha tuende kwa mwenye nafasi ya tatu ambaye ni Yanga. Basi Yanga mara baada ya ligi kurejea atakuwa anakaribishwa na JKT Tanzania, ambapo basi mwenyeji wa mchezo huo atakuwa ni JKT Tanzania akimkaribisha Yanga, huku mechi ya pili basi Yanga atakuwa na kibarua kizito cha kumkaribisha Azam Football Club. Lakini kwa mchezo wa tatu Yanga atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Namungo, lakini pia kwa mchezo wa nne Yanga atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Ndanda. Mchezo wa tano Biashara United atakuwa na kibarua cha kumkaribisha Yanga. Mchezo wa sita Kagera Sugar atamkaribisha Yanga. Mchezo wa saba Yanga atamkaribisha Singida United. Mchezo wa nane Yanga atamkaribisha Mwadui. Mchezo wa tisa Mtibwa Sugar atamkaribisha Yanga. Lakini mchezo wa 10 Lipuli atamkaribisha Yanga, huku akimalizia mchezo wa 11 Mwadui akiwa anamkaribisha Yanga. Wacha tusubiri na tuone. Ikumbukwe Yanga wako nafasi ya tatu, wamecheza michezo 27 na alama zao 51. Acha tusubiri na tuone, na ndo kama nilivyokuambia na nilivyokuletea ratiba nzima hiyo hapo, ambapo kwa haraka haraka basi nikukumbushe msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulipoishia, kwa kuwa tunakaribia kurejea uwanjani. Basi nafasi ya 20 yupo Singida United, yeye amekwisha kucheza michezo 29 na ana alama 15, huku nafasi ya 19 yupo Mbao FC, yeye amekwisha kucheza michezo 28 na ana alama 22. Nafasi ya 18 yupo Alliance FC, amecheza michezo 29 na ana alama 29. Nafasi ya 17 yupo Mbeya City, amecheza michezo 29 na ana alama zake 30. Hawa ndio vilabu ambavyo vipo danger zone, Mbeya City, Alliance, Mbao pamoja na Singida. Basi ligi ingesimama wenyewe basi ndo wangeshuka, lakini Mungu nadhani amewasikia, kwa hivyo wanatakiwa wapambanie. Lakini timu mbili ambazo zitatakiwa kucheza playoff kama zisipojitahidi, nafasi ya 16 ni Ndanda FC akiwa amecheza michezo 29 na alama 31, huku nafasi ya 15 KMC nafasi michezo 29 na alama 33. Hawa basi wenyewe watacheza playoff kama basi wataendelea kubaki katika nafasi hizi hapo. Lakini nafasi ya 14 yupo Mtibwa Sugar, yeye amecheza michezo 28 na ana alama 33. Nafasi ya 13 yupo Lipuli FC, amecheza michezo 29 na ana alama 33. Nafasi ya 12 ni Mwadui FC, michezo 28 na alama 34. Nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting, michezo 28 na alama 39, huku nafasi ya 10 ni Biashara United akiwa amecheza michezo 29 na ana alama zake 40. Nafasi ya 9 ni Tanzania Prison, michezo 29 na alama 40. Nafasi ya 8 Kagera Sugar, michezo 29 alama 41. Nafasi ya 7 ni JKT Tanzania, michezo 28 alama 42. Nafasi ya 6 ni Polisi Tanzania, michezo 29 na alama 45, huku nafasi ya 5 akiwa yupo Coastal Union, michezo 28 na alama 46, huku nafasi ya 4 basi akiwa yupo Namungo FC, michezo 28 na alama 50. Nafasi ya 3 ni Yanga, michezo 27 na alama 51. Nafasi ya pili ni Azam FC, michezo 28 na alama zake 54, huku nafasi ya kwanza ni Simba Sport Club, michezo 28 na alama 71. Najua wengi wanatamani Ligi Kuu Tanzania Bara iweze kurejea, na tunaamini basi mbele Mwenyezi Mungu hakuna kitakachoshindikana. Ligi Kuu Tanzania Bara kama tulivyosikia itarejea mwezi huu wa sita, mwezi unaokuja. Basi kila kitu kitakuwa kimewekwa sawa na watakuwa wameshapanga ni namna gani watapanga ratiba zao na the way watacheza bila kupata madhara kwa mtu yoyote yule, kuanzia mchezaji lakini mpaka benchi zima la ufundi, alikadhalika media zitakazotakiwa kuwepo pale, yaani ikimaanisha waandishi wa habari, basi wanahakikisha kwamba kila kitu kitatakiwa kukaa sawa bila madhara kupatikana ya aina yoyote. Tunaamini kwa kuwa wameamua kurejesha ligi, basi wataweka mfumo mzuri ambao utawanufaisha wote na bila yoyote yule kuweza kupatikana na madhara. Sasa itakuwaje kwa wale ambao kuna wachezaji wapo nchini kwao, kama mipaka itakuwa bado haijafunguliwa, bado hali itakuwa ni tete kwa vilabu ambavyo baadhi ya wachezaji wako nchi za nje. Mfano mzuri ni Simba Sport Club, Meddie Kagere akiwa yupo kwao, Francis Kahata akiwa yupo kwao, Sharafu Shibobu akiwa yupo kwao, lakini pia tukimtazama wachezaji wengi wengi wa kigeni basi wako makwao ambapo wamezuiliwa kutokana na mipaka kufungwa, lakini tunaamini kila kitu kitakuwa sawa na mambo yote yataenda kama ambavyo itapangwa. Hata kama watashindwa kurejea wao kina Clatous Chota Chama, tunaamini basi hata watizii waliobaki hapa Tanzania nyumbani wanaweza wakakamilisha kila kitu na mambo yote yakaenda sawa. Lakini tunaamini mpaka kufikia mwezi wa sita, basi Mungu atakuwa ametusaidia na mipaka itakuwa iko wazi kwa ajili ya kuweza kupita kwa watu muhimu kama hao wachezaji wakiwa wanatakiwa kuja kutoa huduma na kuwafurahisha washabiki wakiwa wanaenjoy kwa kutazama kupitia runinga zao watakazokuwa wanazitumia nyumbani. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Cha msingi endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update zote, kila kitu kitakachoendelea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na kukuacha ukiwa haujabaki nyuma kwa kujua ni nini hasa kinaweza kuendelea. Nimeona nikukumbushe tu ratiba nzima hiyo ya Simba, Yanga pamoja na Azam, kila kitu kitakavyokwenda. Kila laheri kwao. Mimi nipende kukushukuru kwa muda wako kuweza kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho, na nikusihi tuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine zote kali kutokea viwanjani, especially kwa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania utazisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, kwa kuwa sisi ndo kazi yetu ni moja, kuhakikisha unaendelea kuzienjoy na zote kali. Hii hapa ni Dream Online TV, tunakuambia we live, we love.